Kwamba majonzi na simanzi zilitanda katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta wakati mwili wa Mkenya aliyefariki nchini Canada ulikuwa ukiwasili.
Na mwenda zake Hellen Nyabuto, muuguzi nchini Canada, alifariki mwezi Agosti baada ya kuzama maji alipokuwa akiogelea.
Kwa mwezi mmoja na wiki mbili za kusubiri kuwasili kwa mwili kwa minajili ya maziko, familia inasema ni afueni ya kufunga ukurasa huu mchungu.
Naam, Hellen Wendy Nyabuto alifariki tarehe 18 mwezi Agosti nchini Canada baada ya kuzama alipokuwa akiogelea.
Na hadi wakati wa kifo chake Nyabuto alikuwa muuguzi nchini humo. Alisafiri Canada mwezi Septemba mwaka 2019.
Chungu ndio tumepoteza mtoto ambaye alikuwa tegemeo letu, lakini sasa tufanyeje? Hatuna namna, lazima tukubali kifo kipo. Lazima kila mmoja wetu atakufa wakati mmoja au mwingine, ila tu ni wakati. Sasa Wendy wakati wake ulifika.
Safari imekuwa ndefu na nimeonelea Mungu ametusaidia hadi tumefikisha mwili hapa.
It has taken quite some time before we receive our body here, and this is because of the logistics part of it and the lack of money.
Was a homesy, a friend. She was a confidant, I can say. So it's so unfortunate she died.
Wendy mimi mwenyewe nilimleta hapa airport akienda Canada tukiwa na babake and my younger brother. So that's the last time I saw her.